Kwa nitaongea tofauti kama naongea na mwanamke versus kuongea na mwanaume.
Okay.
Kwa mwanamke naona kwamba ni vyema yeye awe aweze kusimama peke yake kifedha, ikiwa kwamba it's very important a lot of situations kwamba sorry, kuna mazingira, kuna inajikuta mara nyingi kwamba wadada wanaingia kwenye mahusiano ambayo sio nzuri kwao kwa sababu za kifedha, na hiyo inatokana na wao kutokuwa na uwezo wa kujitegemea, kutokuwa na elimu ya fedha kuweza kujitengenezea, kujijengea kitu chao.
Mhm.
Okay. Kwa hiyo kwake kupata financial education ni kitu cha muhimu sana, ndio ujumbe wa mwanamke in that situation hapo. Kwa mwanaume, kwanza waga nasemaga don't date until you are financially ready. Na hii ni kitu ambacho sio mimi nasema, hata jamii nasema kwa namna moja au nyingine kwamba mwanaume kama huna pesa huna sauti, kama mwanaume hauna pesa hamna wadada wengi hawakutaki na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo I'm not the first person to say that, mimi sio mtu wa kwanza kusema kitu, mimi sio mtu wa mwisho, lakini nachosema tofauti ya hapo, mimi sisemi kwamba utafute pesa ili uheshimike, mimi sisemi kwamba utafute pesa ili uweze kupata wadada kabla ya kuanza mahusiano.
Mm. Lakini unachosema ni kwamba unachosema ni kwamba watu wasidate kabisa mpaka wawe na hela.
Nasema utafute eh.
Sasa hapo inakuwaje?
Ah, ngoja ngoja ngoja, tutafika hapo, tutafika hapo, tuanze hapa.
Okay, okay.
Kwa mwanaume aweze ajifikie mahali kwamba amesimama kifedha kwa upande wa career yake, kwa upande wa biashara yake, kwa upande wa investment zake na mtaji wake na kadhalika, ili akiamua kuingia kwenye mahusiano na kuchukua hiyo jukumu la kumtunza mtoto wa kike isiwe mzigo kwake, awe anafanya kwa upendo na kwa sababu ana uwezo wa ziada, sio anafanya kwa uwezo wake mdogo, anajaribu kulazimisha kitu kwa wakati ambao sio wakati wake.
Mhm.
Kwenye hiyo sasa, ukisema kwamba watu wasidate if they don't have money, no. Changamoto inaingia hapo mkisema kwamba mtaenda kwa social expectations.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Nikisema social expectations nasema kama kwa upande wa kwa wadada mnasema kwamba mdada kujilipia mahari, kujinunulia pete ya ndoa, mwanamke mwanaume ampe hiyo pete ya ndoa, kuchangia matumizi ya ndani na vitu kama hivyo, kijamii wanaona kwamba ni kitu cha ajabu. Sawa.
Mhm.
Upande wa mwanaume yani not being the main